Mchezo wa hisani kati ya timu Kibwana Shomari na timu Dickson Job umemalizika kwa timu Dickson Job kuibuka na ushindi wa mabao 6-2. Mara baada ya mchezo tukabahatika kuzungumza nao na wamefunguka mengi, yakiwemo kuwashukuru wale ambao wamekuja kuwasapoti kwa namna moja ama nyingine katika mchezo huu ambao ulikuwa ukienda kwa kauli mbiu ya wape tabasamu. Umeshirikishwa ama umehusisha watu tofauti tofauti na nyanja tofauti tofauti za kiserikali na zisizo za kiserikali.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tamasha limeweza kuisha salama na leo ndio ilikuwa finali yake. Tunashukuru Tanzania, tunashukuru wakazi wa mkoa wa Morogoro kwa kujitokeza kwa wingi. Hii ni surprise na inaendelea kutupa moyo msimu ujao tuweze kufanya zaidi ya hivi. Kwa hiyo tunaomba waendelee kutupa ushirikiano zaidi ya hivi, wajitokeze kwa wingi. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hichi ambacho wamefanya. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza salama. Nimekubali tumeweza kufungwa, nitajipanga kwa msimu ujao. Mashabiki wa timu Kibwana, samanini sana, tumeweza kutajipanga msimu ujao.
Kushiriki katika jambo hili, kitu gani cha kwanza ambacho kilikujia kichwani kwako?
Kitu cha kwanza kilichonijia ni mama na mtoto, yani lazima tuwajali, lazima tuwapende. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima mimi kushiriki kwa hali yoyote ile kwa ajili ya support yao.
Mmepata matokeo ya ushindi. Unafikiri kitu gani hasa ambacho ilikuwa siri ya mafanikio ambayo mmepata siku ya leo?
Ni mwenye timu yake anajua kuchagua wachezaji wazuri. Hiyo ndio siri.
Kwa maana kwamba machaguzi ya wachezaji kwa upande wa Kibwana Shomari ndio wamewaangusha.
Hayakuwa sahihi kwa mjomba.
Barua, umekuwa na kiwango kizuri katika NBC Premier League kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Pengine mipango yako kuelekea katika msimu unaofuata ni upi?
Tunajiandaa vizuri, nadhani mambo yatakuwa makubwa zaidi. Tutaendelea kuipambania timu yetu ili turudi kwenye ile hadhi ambayo tunatakiwa kuwepo.
Unakwenda sasa kushiriki michuano ya shirikisho, michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Kwa kwako ni mara ya kwanza kama sitakuwa nimekosea. Mipango yako kama Barua ni ipi?
Ya kwanza nafurahi kushiriki michuano kama hiyo, ni sehemu pia ya ndoto zangu. Naamini Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na nikipata nafasi nitafanya vizuri na mimi.
Na pengine mipango ya Barua ni kucheza katika ligi ya ndani ama
Wangekwenda kufanya matumizi ya hela zao kwenye hizi mapumziko haya, lakini wameamua kuja kuchangia jamii, na wale walioanzisha lile wazo ni wazo jema kabisa, tuwaombee na hili jambo litaenda kufanya makubwa huko ambapo wamezamiria kupeleka.
Pengine wito wako ni upi kwa wachezaji wengine ambao pengine tukio kama hili limefanyika na kwenda kutoa mchango kwenye jamii? Wito wako ni upi kwa wachezaji wengine?
Wito ni kwamba washirikiane. Tulimwona Mwamnyeto na mwenzake Zawadi Mauya walikuwa Mbeya kule, lakini Feitoto Bui walikuwa wako Zanzibar, na wachezaji hao ndio walikuwa kule, wamekuwa huku. Kwa hili wanalolifanya ni jambo jema zaidi. Ni taasisi mbalimbali ziweze kuwadhamini kwenye mikoa mingine waweze kwenda wakipata nafasi, kwa sababu sasa hivi msimu umeshaisha na wamecheza mechi, sasa hivi wanatakiwa wakapumzike kwa ajili ya kuenda kwenye kujitayarisha timu zao. Kwa hiyo wakati mwingine watu wawadhamini ili waweze kufanya hili jambo ambalo ni jema kwa jamii.